Okay, karibu sana, karibu sana katika vipindi vyetu. Tunazungumzia usipotibu uchafu ukeni utapata madhara makubwa ambayo tutazungumza kwa ufupi hapa. Madhara makubwa ambayo, kitu cha kwanza unaingia katika wimbi la kupata PID au kupata ule uchafu ambao unasababisha unatoa harufu kali, maumivu ya tumbo, mirija kuharibika, lakini pia kukosa ujauzito. Lakini pia changamoto ya pili, ukiwa umepuuzia kukaa na uchafu ukeni, mimba kushindwa kutunga kwa sababu mazingira yanakuwa hayaruhusu na mbegu zinashindwa kufika kwenye yai. Lakini pia maumivu ya muda mrefu, unaingia kwenye maumivu ya muda mrefu, tumbo kuuma, nyonga kuuma, kiuno kuuma, lakini mgongo kuuma, maumivu makali wakati wa kushiriki, na ndoa nyingi sana huvunjika kipindi hicho. Lakini pia maambukizi kuenea mwilini, hiyo ni sababu ya nne. Usipotibu uchafu ukeni unakuwa unaingia kwenye maumivu, kwenye maambukizi kuenea mwilini ambayo inapelekea mpaka kuharibu kwenye damu, lakini pia hata kuharibika, kuingiza kwa nafasi ya kuingiza matatizo mengi. Lakini pia unaingia kwenye wimbi la mwanamke ambaye anakuwa yuko kwenye hatari au yuko kwenye changamoto ya saratani ya shingo ya kizazi. Ukiwa umeingia kwenye saratani ya shingo ya kizazi, unakuwa tayari umeshaingia katika wimbi la wewe kupata madhara ambayo yamejitokeza katika kukaa na uchafu kwa muda mrefu. Okay, asante sana. Kama kuna sehemu na swali unatamani ujue kuhusu matibabu, unaweza uka comment hapo chini na uka like, lakini pia usisahau kushare kwa mtu ambaye unatamani akifahamu kitu ambacho umekijua siku ya leo. Asante sana, Mungu akubariki. Tuonane katika vipindi vijavyo.